Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Ni muhimu sana, utabarikiwa. Vipindi viko vingi, lakini viko kwa ajili ya kufichua siri za ufalme wa Yesu pamoja na kufichua siri za ufalme wa giza. Unajua sasa nyakati zilikuwa zimeshatabiriwa kwamba kuna siku zinakuja, kila jambo lililokuwa gizani litakuwa wazi. Ndiyo nyakati tulizonazo. Tunatakiwa tuwe makini, tufuatilie mahubiri ya watumishi wa Mungu. Watu wanapewa maono, sio kwamba wanapewa wanatunga. Kila mtu atapewa maono. Hata wewe pengine Mungu ameshakuita ukashindwa kumwelewa, lakini Mungu yuko kazini, yupo kazini. Leo tutajifunza siri ya namba katika ufalme wa Yesu. Leo tutajifunza siri ya namba katika ufalme wa Yesu. Hizi namba zetu za kawaida hizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na kuendelea. Hizi namba katika ufalme wa Yesu zimeficha siri kubwa na hekima kubwa ambayo pengine hujui na unazitumia pasipo kujua. Leo tutaangalia namba ya kwanza mpaka ya tatu. Tutaangalia namba ya kwanza mpaka yani namba 1, 2 na 3 kwa undani, zimeficha hekima gani katika ufalme wa Yesu. Tutaanza na namba ya kwanza. Namba 1 imeficha hekima ya Mungu kwamba Mungu ni mmoja, hajawahi kugawanyika, yuko mmoja peke yake. Unaona? Lakini namba 1, namba ni ya Mungu tu. Namba hiyo ni ya Mungu peke yake. Namba 1 pia, namba 1 ni namba ya ushindi. Kwa sababu Mungu siku zote ni mshindi na hajawahi kushindwa hata siku moja. Hiyo namba ni moja, ndiyo inamwakilisha Mungu peke yake, kwamba kuna Mungu mmoja tu, hakuna miungu wengine, bali ni yeye pekee. Na namba 1 haijawahi kuunganika na ujanja ujanja mwingine, iko peke yake, imesimama na ikanyoka, imenyoka kama jinsi Mungu alivyonyoka. Ni haki, amenyoka hivi kama nguzo. Ndivyo ilivyo namba 1, haijajipinda pinda. Tukienda namba 2, namba 2 katika ufalme wa Yesu inamaanisha usaidizi na uzao. Inawakilisha uzao na usaidizi. Mungu alipomwona Adamu yuko peke yake na upweke, alimletea msaidizi Eva. Unaona? Nuhu alipowaingiza wanyama katika safina, aliwaingiza wawili wawili ili kuendeleza uzao na usaidizi. Lakini pia Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri Injili izae na kuongezeka, aliwatuma wanafunzi wawili wawili ili wasaidiane na injili yake izae na kuongezeka. Namba 2 imeficha hekima ya uzao na usaidizi katika ufalme wa Yesu. Kwa hiyo ndicho ninachokwambia, hata ukisoma Biblia kama wewe ni msomaji mzuri, utakuta inaelezea uzao na usaidizi. Lakini namba tatu, hii ndiyo namba tatu ambayo imebeba mambo mazito mengi sana. Kwanza tukianza tuchambue mambo machache sana. Na nataka nikuulize jambo moja. Kwa nini Yesu aliwachukua wanafunzi watatu akaenda mlimani, lakini wakati yuko mlimani alitokewa na watu wawili, wani manabii wawili, Elia na Musa, yeye akawa mtu wa tatu? Maana yake wakawa watatu kule wanafunzi, na wenyewe manabii wakawa watatu. Namba tatu Ina siri kubwa sana. Namba tatu imebeba uhai. Yaani popote palipo na namba tatu maana yake kuna uhai. Namba tatu imebeba uhai. Namba tatu imebeba uhai. Uhai. Tutaanza kuangalia namna mifano michache ambayo Roho Mtakatifu anataka uifahamu ili ujue kwamba imebeba uhai. Binadamu ili aweze kuwa hai na kuishi anahitaji maji ya kwanza, ya pili damu, na ya tatu ni Roho Mtakatifu. Binadamu ili awe hai anahitaji vitu vitatu, lakini Mungu yupo hai katika Baba, Mwana au Neno na Roho Mtakatifu. Uhai, Mungu yuko hai mpaka leo. Unaona, na hajawahi kutengana. Lakini binadamu aliwahi kutengana pale Edeni, roho ikahama ikaenda makao makuu mbinguni, akabakiza damu na maji, akawa anakufa. Lakini ameurejesha Yesu Kristo uhai alipokuja akamimina Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Hapo mpaka sasa hivi watu tunaishi, tutaishi mpaka sasa hivi tutaishi, na yeye ndio binadamu wa kwanza kuonyesha uhai. Lakini tutaenda dunia, sayari tunayoishi ni ya tatu yenye uhai wa viumbe hai, ni ya tatu. Ukiangalia kwenye system ya kidunia, sayansi ambayo tumeisoma ya kidunia, ni sayari ya kwanza, ya pili, ya tatu inakutwa ni dunia. Lakini mbingu iliyo hai ipo mbingu ya tatu, ndiko anakokaa Mungu ambaye ni Mungu aliye hai, yuko mbingu ya tatu. Na ukisoma Biblia, kama wewe ni msomaji mzuri, maandiko yamo mle, kila kitu kimo mle. Lakini Yesu alikaa kaburini siku tatu akawa hai. Maana yake namba tatu tunavyosema imebeba uhai, uhai, uhai. Kwa hiyo namba hizi zimebeba siri kubwa katika ufalme wa Mungu, na leo Yesu Kristo ananena nawe ili upate kuzitumia kwa ufanisi kadri Mungu anavyotaka, ili upate kuwa mwema na mkamilifu mbele za Mungu. Zitumie namba. Namba zimebeba siri kubwa, na ninakusihi soma Biblia uziangalie. Unaposoma maandiko uangalie Mungu ametaja mara ngapi pale, utabarikiwa sana na utakuwa umejua siri zote za ufalme. Hutaingizwa tena chaka wala kuwa gizani tena milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.